Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tukianza na suala la kwanza lililoulizwa na mzee wetu, Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, ambaye ametaka kujua ili tumjue mtume, kumuadhimisha, tunatakiwa kuanza kumjua na kumpenda, na kwa maana hiyo atangazwe. Walakin mikutano kama hii ni mikutano ya msimu, na dunia hii ni dunia ya utandawazi, alalamul aulama, dunia ya utandawazi hii, ambamo humo kwenye utandawazi yako mambo mabaya na machafu ambayo yanapingana sasa na huko kumjua mtume na kumpenda. Swali ni kwamba nini kifanyike mbali na mihadhara kama hii? Nini kifanyike hasa katika kuusaidia umma kumtambua mtume sallallahu alayhi wasallam? Nimeelewa hivyo. Jawabu, mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Imamu Rafi'i rahimahullahu ta'ala, na hayo maneno kayasema asli yake ni tabi'i, anaitwa Said bin Jubairi. Aliwahi kusema, na mimi nakariri hayo maneno, inna Allaha la yu'ti al-minana illa bittiba'i sunan. Ni kaidatun usuliya, inna Allaha la yu'ti al-minan illa bittiba'i sunan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoi neema ila kwa kufuata utaratibu. Nyote hapa mnajua Allah anazo neema nyingi ambazo hazidhibitiki hisabu yake kwa ule wingi wake. Kuhisabu unaweza, lakini huwezi kufika mwisho wa hisabu. Maana kasema wa in ta'uddu ni'mat, wa in ta'uddu, kumbe unaweza ukahesabu, maana yake huwezi kufika mwisho ukadhibiti neema za Allah, wingi ni huu. Kuhesabu unaweza. Sasa hizo neema za Allah zote ametuandalia sisi waja wake, lakini neema hizo huwa hatoi mpaka ufuatwe utaratibu. Ili tuelewane, nikupeni mfano. Imamu wa msikiti kama huu wa Arafa, zadahu Allahu taala sharafa, siku ya Alhamis akiifua kanzu yake ili aivae siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuongoza ibada. Baada ya kufua ile kanzu, neema ya Allah inayohitajika baada ya kufua, ukiwachana na haya maendeleo ya kisasa, neema inayohitajika hapa ni jua, ili lile jua likaushe kanzu ya imamu. Alaisa al-amru hakadha? Yule imamu baada ya kufua kanzu akaamua kwenda kuitupa uvunguni mwa kitanda, kaenda kuiweka kule chini. Ile kanzu ile haiwezi kusema mimi ni kanzu wa imamu na amenifua ili kesho akasalishe watu Ijumaa, kwa utukufu huo mie nitakauka huku huku uvunguni. Kanzu haitokauka imamu, itaoza. Wa bila aksi, mlevi, wanasalullaha salama, mlevi akifua suti yake Jumamosi, na nashangaa walevi wanapenda sana suti, walevi hupenda sana kuvaa suti, sijui kwa sababu zipi. Mlevi akivaa suti, akifua suti Jumamosi ili akaivae Jumapili kwenda kulewa, ilipofuliwa suti ya mlevi akaianika kwenye jua, ile suti haiwezi kusema mie ni suti wa mlevi, na huyo anataka kesho akanivae ili akamuasi Mungu, kwa hiyo mie sikauki. Mabwana watukufu, suti ya mlevi itakauka, kanzu ya imamu itaoza. Kwa sababu hawa watu wawili hawa, kuna mmoja kafuata utaratibu. Inna Allaha la yu'ti alminan illa bittiba'i sunan, Allah hatoi neema ila kwa kufuata utaratibu. Tunataka kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima tuufuate utaratibu. Na utaratibu ninaoutumia kutoa jawabu ya swali hili, la kwanza, turudishe utamaduni kama Waislamu wa kumiminika madarasani. Madarasani ndiko anakosomeshwa Mtume Muhammad kila siku kwa nukta. Waislamu, rejesheni raghba yenu ya kurudi katika madarasa. Elimu ni dini na dini ndiyo ilmu. Imam Malik kasema alilmu dinun falyanzuru ahadukum ila man ya'khudhu dinahu, elimu ni dini. Mafuhumu mukhalafa, elimu ni dini, kinyume chake kama hakuna elimu hakuna nini? Hakuna dini. Ili tumjue mtume mahala pa kuanzia, Aliyeajiriwa kazini, anayefanya kazi ya kuvua baharini, mwalimu anayesomesha skuli na mkulima wa shambani, lazima tuupate muda wa kurejea madarasani. Huko tutapata kumjua Mtume alalbatti walqat'i. Njia ya pili ni hii mitandao iliyokuja, hii alami la ulama. Tuamke mabwana, istaikidhu, istaikidhu ya ummata Muhammad wala tanamu naumata ahli lkahf. Amkeni, kila mambo yakija muyatumie kama fursa ya kuzidi kunawiri katika dini yenu. Huu utandawazi uliokuja na matelevisheni na TV wanazitumia wasiokuwa makafiri, wasiokuwa Waislamu kuendeleza mambo yao. Wanatumia mpaka maadui wa Allah kutekeleza uadui wao na Mola wao. Na sisi hatujakatazwa. Waislamu watumie hii hii mitandao na haya haya maendeleo wayatumie kama pia nyenzo ya kutaka kumjua mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu, ukiwa na kijisimu kama hiki kidogodogo hivi, ukiingia humu utapata nadawati za wanachuoni wa ulimwengu mzima, utapata ilmu zinatolewa. Lakini humu ukiwa unasikiliza wakati mtume anatangazwa, usiishie humu, utafute darasa. Ukitegemea humu umefeli. Humu utapata lililoko na lisilokuwako, lifaalo na lisilofaa, lakini tusiyawache bilkulia. Na ndio unaona hapa mihadhara inarekodiwa, watanufaika watu wa ulimwengu mzima. Lazima tuingie kwenye haya mambo yatusaidie kama ni wasila. Na kila kitu duniani kina pande mbili, kina upande wa kufaa na upande wa kutokufaa. Si tuitumie hii mitandao kwa ajili ya kuinawirisha dini yetu, kwa ajili ya kutaka kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhadharu kulla alhadhar, tusigeuze mitandao na simu ndo kuwa shekhe wetu. Aliyetegemea simu na mtandao kuwa ndo shekhe wake, fakad khasira fi dunya wal akhirah wa dhalika huwa alkhusranul mubin. Tukishaingia kwenye mitandao sasa, uwe naye shekhe. Yajibu ala kulli muslimin an yastadhilla bidhilali alulama, kila Muislamu atafute kivuli cha kuegemea, na kivuli ni mwana wa chuoni. Ubaya uliopatikana ndio yale uliyosema, mtu aseme mimi sijui, lakini udanganyi, kwa sababu ana elimu yake ya kwenye simu. Watu wana elimu za kutosha kwenye simu humu, na wanachuoni wanasema man lam ya'rifu dalilana fala yakulu kaulana, asiyejua hoja zetu maneno yetu atuachie. Kwa hiyo ukiangalia kwenye simu usiende kuhubiri, usiende na wewe ukawa mufti. Yaani usiwe mufti kuanzia kwenye simu. Natimiza ili jawabu kwa kuambia